Na nilikwambia kwamba saa 11:30 tutakuwa na Daktari Ramadhan hapa Muhammad kutoka Tabasamu Polyclinic, na kubwa zaidi ambalo tutaligusia zaidi ni kuhusiana na usikivu hafifu. Vimezungumziwa vitu vingi sana au vitu vingi tunaona ni kama vinapewa kipaumbele, lakini hili la usikivu hafifu watu wamekuwa hawalichukulii kama changamoto kwa maana ya kwamba ni ugonjwa zaidi, wengine wamekuwa wakichukulia kama tabia. Nikaona isiwe shida, kwa nini katika wakati huu tusimkaribishe Dr. Ramadhan Muhammad hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Daktari, karibu sana ise. Kwanza mimi nataka tuizungumzie hasa hii usikivu hafifu. Nataka kwanza tufahamu maana ya usikivu.
Usikivu hafifu ni kama jina lake linavyosanifu kwamba ni ile hali ya mtu ambayo anakuwa anapungukiwa uwezo wake wa kusikia. Kwa maana kwamba au kwa maana nyingine ni ile hali ambayo mtu anahitaji kiwango kikubwa sana cha sauti ili aweze kusikia. Hiyo ndiyo maana ya usikivu hafifu. Hii ni moja kati ya matatizo ambayo yamesahaulika sana kutoka kwa maybe serikali kuja kwa wananchi au wananchi wenyewe kutafuta matibabu kutokana na tatizo hilo. Mtu anaweza kawa na tatizo la kusikia, lakini kutokana na ana uwezo wa kufanya shughuli zake za kila siku anaona kwamba hili ni swala la kawaida. Kwa hiyo ndio maana sisi tukaamua kuja kutoa elimu kuhusiana na hili swala la usikivu hafifu.
Aha, na swala la usikivu huwa linatofautiana kwa maana ya viwango. Kuna mwingine utakutana naye yeye kuto kusikia kazidi kuliko mwingine. Wanasema hata changamoto yote ile tunatofautiana viwango. Je, changamoto ya usikivu hafifu ina viwango?
Ni kweli kabisa. Changamoto ya usikivu hafifu ina viwango vyake kutokana na vipimo vya masikio. Sawa, imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni usikivu hafifu wa hali ya chini, kwa kitaalamu tunaita mild hearing loss. Usikivu hafifu wa hali ya kati, hii tunaita moderate hearing loss, na vile vile kuna mtu anaweza akawa na usikivu hafifu wa hali ya juu, hii tunaita severe hearing loss, na kuna namna ya nne ambayo mtu anakuwa hasikii kabisa, hii tunaita profound hearing loss.
Maana yake kuna yule ambaye hasikii kabisa, hali yake ni mbaya, lakini kuna yule mwingine ambaye ndo anaanza kujipata wakati huo kwamba ni kama uwezo wangu wa kusikia unaanza kupotea hivi.
Ndio.
Kwa yule ambaye anatusikiliza muda huu pia unayo nafasi ya kuuliza swali lolote hapa, na Dr. Ramadhan Muhammad kutoka Tabasamu Polyclinic tuko naye hapa, yuko tayari kwa ajili ya kujibu maswali yako. Kikubwa ambacho tunakizungumzia ni kuhusiana na usikivu hafifu au changamoto ya usikivu hafifu, na tayari tumekwisha kuviangazia viwango vya usikivu, viwango vya changamoto hii ya usikivu hafifu. Kuna yule ambaye changamoto yake imekwisha fika na kuwa serious zaidi, na kuna yule ambaye yuko katika hatua ya mwanzo. Kuna aina za changamoto hii ya usikivu hafifu.
Ndio. Kuna aina tatu za changamoto ya usikivu hafifu. Aina ya kwanza inaitwa conductive hearing loss. Aina ya pili inaitwa sensorineural hearing loss na aina ya tatu inaitwa mixed. Aina hii ya tatu huwa inajumlisha aina ya kwanza na ya pili. Sasa ni ipi aina ya conductive hearing loss? Conductive hearing loss ni ile hali ya usikivu hafifu ambayo inatokana na tatizo kuwa kati ya sikio la nje mpaka sikio la kati. Maana sikio limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sikio la nje ambalo hili watu wengi tunaliona, kuna sikio la kati na kuna sikio la ndani. Kwa kama changamoto ya usikivu imetokana na sababu yoyote ile ambayo ipo kati ya sikio la nje na sikio la kati, hii huwa inaitwa conductive hearing loss. Na yenyewe pia ina visababishi vyake. Sawa, sababu kuu ambayo inapelekea conductive hearing loss,
Maana yake conductive hearing loss ni yule mwenye changamoto ya sikio hili la nje huku, sikio la katikati.
nje mpaka sikio la kati, Ndio kunakuwa kuna upungufu wa usafirishwaji wa mawimbi ya sauti kutoka nje mpaka sikio la kati.
Aha.
Sasa sababu kubwa ambazo zinapelekea hii changamoto ya conductive hearing loss ni uchafu kujaa masikioni. Huu uchafu
Kumbe hii pia huwa inasababisha mtu kupoteza uwezo wa kusikia.
Ndio.
Uchafu huu ambao tunatumia hivi pamba kutoa pia uchafu masikioni.
Ambao wengine wanaita nta ya sikio. Ikizidi huwa inapelekea inaganda na kuziba njia ya sikio. Kwa hiyo mawimbi ya sikio ya sauti hayatofika katika sikio la kati. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa sana. Sababu nyingine ambayo inapelekea conductive hearing loss ni foreign body, kwa Kiingereza tunaita, ila kwa Kiswahili unaweza kusema kitu kigeni sikioni. Mfano watoto wanaweza kachukua nafaka yoyote, labda harage au kifungo cha shati akatia sikioni. Ile kikifika kule kinaziba, kwa hiyo mawimbi ya sauti hayatosafirishwa kutoka nje mpaka sikio la kati. Hii itapelekea conductive hearing loss. Sababu nyingine ni kimiminika katika sikio. Inaweza ikawa maji, inaweza ikawa damu, inaweza ikawa usaha. Vyote hivyo vinapelekea upungufu au changamoto ya usafirishaji wa sauti. Kama tunavyojua sauti kwenye maji inasafiri kidogo sana. Kwa hiyo huyu mtu atapata shida ya conductive hearing loss.
Na ndio maana pengine mtu akiwa na maji sikioni baada ya kutoka kuoga mpaka uzibue hivi ndo unaanza kusikia vizuri sasa.
Ndiyo, kwa sababu sauti inasafiri taratibu kwenye maji.
Kwenye sababu ndio hizo za conductive hearing loss kwa maana ya sikio la nje na la kati.
Kati.
Kwenye hii ya uchafu na sababu hii ya kitu kigeni sikioni, tumewahi kusikia mara kadhaa kwamba kuna wakati ukitumia pamba hizi wanasema si nzuri kutumia kusafishia sikio kwa sababu zile nyuzi huwa zinabaki kwenye sikio.
Ndiyo.
Sasa njia ipi? Kwanza tuanzie hapa. Je, hili na ukweli wowote, lakini pia ni njia ipi ambayo ni salama kwa ajili ya kusafishia sikio?
Madaktari huwa wanashauri kwamba kama uchafu haukuletei shida yoyote, hakuna haja ya kuusafisha, kwa sababu kuna mekanizmu yenyewe ya mwili ambayo inakuwa inautoa ule uchafu. Kwa kama haukuletei shida, haina haja ya kuusafisha. Na huwa hatushauri sana watu kutumia zile pamba za masikio kwa sababu mbalimbali. Mojawapo inaweza kwamba mtu akaingiza akawa hajui kiwango cha urefu wa sikio lake akatoboa ngoma ya sikio. Ya pili, kuna vingine huwa ukiingiza ile pamba inabaki, mti unatoka. Kwa hiyo inakuja kuleta changamoto pia baadaye.
Kwa mdau ambaye unatusikiliza hivi sasa, bado unayo nafasi ya kutuma swali lako. Tuko na Dr. Ramadhan Mohamed na kikubwa ambacho tunazungumzia ni changamoto ya usikivu hafifu. Tumeifahamu maana ya usikivu hafifu, tumefahamu viwango, na hivi sasa tuko kuzigusia aina za changamoto hii ya usikivu hafifu. Na ndo kwanza tumeigusia changamoto moja au aina moja pamoja na visababishi vyake, ambao hii ni conductive hearing loss bila shaka.
Ndiyo.
Naanza kwa mtaalamu sasa ambayo yenyewe inasababishwa na kitu kigeni sikioni, pengine nafaka hususan kwa watoto au chochote kile, lakini pia uchafu wa sikio. Aina nyingine, tuangazie aina nyingine ya usikivu hafifu au changamoto hii ya usikivu hafifu.
Aina ya pili ya changamoto ya usikivu inaitwa sensorineural hearing loss. Hii ni aina ambayo yenyewe tatizo linakuwa kati ya sikio la ndani mpaka kwenye ubongo. Hapa mara nyingi shida huwa ni kushindwa kusafirishwa kwa sauti iliyobadilishwa kuwa katika fomu ya umeme na kwenda kwenye ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa. Sauti ikiingia kwenye sikio la nje mpaka la kati huwa inakuwa amplified, yani inakuzwa kidogo, alafu sikio la kati ndo linapeleka yale mawimbi ambayo limeyakuza kwenye sikio la ndani ambalo lenyewe litabadilisha fomu ya sauti kutoka kwenye mawimbi ya sauti kwenda kwenye umeme ambao utasafiri mpaka kwenye ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa. Kwa hiyo shida yoyote ambayo itapelekea kugoma kusafirishwa kwa yale mawimbi ya sauti au umeme kwenda kwenye ubongo kwa ajili ya kutafsiriwa, au ikishatafsiriwa kurudishwa ili mtu aweze kwamba hili kitu fulani umesikia, ndio inapelekea sensorineural hearing loss.
Ambapo sababu kubwa, kwa sababu kuna ile ya kwanza ambayo tumeona sababu kubwa ni mbili, na ambazo ndio mtindo wa maisha mimi na wewe pengine au na yule anayetusikiliza unaweza kukutana nazo, au mtindo wa maisha ambao huwa unapelekea changamoto hii ya usikivu hafifu. Hii sensory neuro, bila shaka nimeitamka sawa.
Ndio, sahihi.
Hii sensory neuro sababu zake kuu au visababishi vikuu ni nini hasa?
Visababishi vya sensorineural hearing loss viko vingi. Cha kwanza tunaweza kusema ni aging, yani umri mkubwa. Mtu anavyozidi kuwa na umri mkubwa ana uwezo wa kupata changamoto hii ya sensorineural hearing loss kutokana na zile mishipa ya fahamu ambayo inasafirisha sauti kutoka kwenye sikio la ndani mpaka kwenye ubongo inaweza ikawa imeanza kuchoka, na kutokana na mtu anavyozidi kuwa mkubwa, cell death, yani seli zinazokufa na zile seli ambazo zinazalishwa Seli zinazokufa zinakuwa ni nyingi kuliko zinazozalishwa. Kwa hiyo zile neurons au nerves, kwa Kiswahili wanaita neva au mishipa ya fahamu, inakuwa imeanza kupunguza uwezo wake wa kusafirisha. Kwa hiyo mtu akiwa mkubwa pia ana uwezo wa kupata changamoto hiyo.
Maana yake kwa maana rahisi ni kwamba uwezo wa kusikia kadiri ambavyo umri unazidi kusogea, pia uwezo wa kusikia unazidi kushuka pia.
Kushuka. Ndio.
Aha, kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya aina hii ya usikivu hafifu. Tutakuja kuzitazama pia tiba hapo baadaye, lakini pia ukiwa na swali usisite pia kutuandikia, na Dr. Ramadhan Mohamed pia yuko hapa na atalijibu swali lako kwa uzuri kabisa. Hiyo ni sababu mojawapo. Sababu nyingine inaweza kuwa ipi hasa?
Sababu nyingine ni madawa. Madawa, kuna group la dawa linaitwa aminoglycosides na lenyewe huwa linapelekea changamoto hii ya sensorineural hearing loss. Pia kuna madawa yanayotumika kutibu malaria. Kwa mfano quinini. Quinini watu wengi walikuwa wakitumia, walikuwa wanalalamika sana kwamba tunapata shida kwenye masikio au tunasikia makelele masikioni. Kwa hiyo na yenyewe ni moja ambayo inaweza kupelekea changamoto ya sensorineural hearing loss.
Kwa hivyo kuna baadhi ya dawa ambazo mtu akitumia inaweza kumpelekea pia changamoto hii ya usikivu hafifu ambayo inadondokea kwenye aina hii ya sensorineural bila shaka.
Kweli kabisa. Ndio.
Sababu nyingine ipi kwa haraka haraka kabla hatujagusia kwenye namna sasa ya kwenye namna ya vipimo, lakini pia kuangazia tiba yake iko vipi?
Sababu nyingine inaweza kawa ni mlipuko. Kwa mfano wa bomu, mtu yupo karibu, ile sauti kubwa ambayo imetoka kwenye mlipuko inaweza kapelekea kuharibu masikio yake na akapata aina hii ya changamoto ya usikivu. Aina nyingine anaweza kawa na uvimbe sehemu yoyote, kuanzia sikio la ndani au kwenye ubongo. Kuna sehemu inaitwa cerebellopontine angle. Kukiwa kuna uvimbe pale, unaweza ukapelekea changamoto hii ya sensorineural hearing loss. Lakini pia mtu akiwa amekuwa exposed kwenye prolonged noises, mfano mtu ambaye anafanya kazi mashine ya kusaga
Au kiwandani tuchukulie.
au kiwandani kwenye mitambo yoyote, ile sauti muda wote iko juu, yeye ndo anafanya kazi hapo, inaweza kapelekea kwamba ile mishipa ya fahamu ikazoea kile kiwango cha sauti. Kwa hiyo kuna muda ukiwa ukimsemesha kwa sauti ya chini anaweza asikusikie.
Nimewaza kwa ndugu zetu boda boda, lakini pia kuna baadhi ya watu ni madereva ambaye gari yake ule muungurumo anausikia mpaka ndani na anaweza kawa anaendesha kwa siku nzima. Kwa maana yake mwisho wa siku huyu na yeye mpaka akizoea hiyo sauti, maana yake inaweza kumpelekea pia usikivu hafifu.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Tuangazie kwenye vipimo, namna ambavyo naweza nikajua kwamba na changamoto ya usikivu hafifu, lakini pia tuangazie pia tiba yake iko vipi.
Sawa, kwenye swala la vipimo, changamoto ya usikivu inakuwa ni tofauti na magonjwa mengine. Yenyewe kwanza lazima mtu aanze kufanya examination, yani daktari ataanza kumkagua mgonjwa wake kulingana na masomo ambayo amepitia. Anaweza akatumia vidole, akawa anapishanisha vidole kwenye masikio ya mgonjwa ili kuangalia kwamba anasikia kwa level hiyo. Kama ikitokea hasikii, anaweza akaanza kutumia vifaa maalum. Kwa mfano kuna kifaa kinaitwa tuning fork ambacho kitamsaidia chenyewe kujua sikio lipi lenye shida na ni aina ipi ya changamoto ya usikivu ambayo anayo. Lakini pia kuna vifaa kinaitwa audiometry na chenyewe kinaweza kutumika kupima uwezo wa usikivu wa mwanadamu. Kuna kifaa kinaitwa tympanometry na vingine vingi sana. Na kuhusu matibabu, matibabu huwa yanapatikana kulingana na aina ya usikivu. Na aina tumeona ziko tatu, lakini tumeongelea mbili ambazo ndo kubwa. Ya kwanza, conductive hearing loss, huwa tunatibu chanzo cha tatizo. Kwamba mtu alikuwa na uchafu ambao umeziba sikio, utatolewa uchafu na hali yake ya usikivu itaongezeka. Kama sababu ni maambukizi au maradhi, utatibu maradhi na huyu mtu usikivu wake utarudi katika hali ya kawaida. Lakini pia kwa hii aina ya pili ya changamoto ya usikivu ambayo ni sensorineural hearing loss, yenyewe huwa haitibiki.
Ndio. Maana yake ni aina ile ya usikivu hafifu ambayo huwa inasababishwa na noise ya muda, kwa maana ya kelele ya muda mrefu, lakini pia ile ambayo inasababishwa na uzee kadiri ambavyo umri unazidi kwenda. Maana yake hii haina tiba.
Hii haina tiba, lakini kitu ambacho tunaweza kufanya, tuna uwezo wa kumuongezea mgonjwa uwezo wake wa kusikia Kwa kumpa vifaa ambavyo vinasaidia kusikia. Mfano kuna kitu kinaitwa hearing aids. Inakuwa kama earphones hivi anavalishwa, zile zita amplify sauti ambayo itamsaidia yeye kusikia, au anaweza akafanyiwa vipandikizi cha kitu kimoja kinaitwa cochlea, na yenyewe itamsaidia yeye kuongeza uwezo wake wa kusikia.